Harambee! Harambee! Your Excellency the Deputy President na PCS, Waziri Soipan, Majority Leader wetu Ichung'wah na viongozi ambao tumeandamana nao. Ya kwanza nataka nishukuru serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki kwa sababu ya mpango hii inaitwa Bottom Up. Hii ndio ilikuwa katika manifesto ya chama yetu ya kuangalia wale watu ambayo Mheshimiwa Lea amesema, wale wako na malori, wale wa mchanga, kina mama wa vikundi na groups tofauti tofauti, wale wa bodaboda waweze kuinuliwa ili hata na wao waweze kupata pesa katika mfuko. Najua kuna zile kazi ambayo serikali lazima ifanye, lakini pia sisi kama viongozi ni jukumu letu kuangalia ya kwamba sisi tumeweza kuwasaidia vijana, kina mama na vikundi tofauti tofauti. Kwanza nyinyi watu wa bodaboda mko na shida sana. Saa ingine unabeba abiria na abiria ameweka mafuta na abiria ni dem ameweka mafuta yenye haiko kwa nyumba. Ukifika kwa nyumba mama anasema hii ni mafuta gani tena? Sasa ground tena ya nyumba inakuwa mbaya, na huko nje mambo ya biashara ni ngumu. Ndio tumesema lazima tusaidiane ili tuinue hapa. Nataka nipongeze huyu Mheshimiwa Lea kwa kufikiria kutuita ili tuweze kuwasaidia siku ya leo. Na nikiona wale wageni ambao wamefika hapa hii leo ni kumaliza, kila mtu aende ajisaidie nyumbani kwake. Ile pesa itawekwa hapa, hata wale ambao hawapendi watafurahi, kwa sababu hii sasa ni kuweka pesa kwa mfuko ya raia. Wacha tena nishukuru serikali ya Kenya Kwanza. Katika historia ya Maa, community ya Maa, serikali ya Kenya Kwanza, huyu Soipan Tuya ambaye mimi ni chairman yake katika bunge, ndio waziri wa kwanza wa kike katika jamii ya Maa. That is history ambayo inawekwa katika hii serikali yetu. Na hiyo ndio sasa tunajivunia. Tunajivunia serikali ambayo wote wanaweza kuingia ndani na tufanye kazi kama jamii ya taifa ya Kenya. Nikimalizia nataka niseme hivi. Nimeona jana na nimesikia hata katika mazungumzo ambayo imeletwa hapa. Mimi nataka kuomba watu wa Kajiado, mambo ya vurugu, mambo ya kuharibu biashara, that should not be hii DNA ya watu hapa. Kwa sababu sisi wote, hata mimi niko na shamba hapa Kajiado, na jamii ya Wamasai wametukubalia tuishi pamoja hapa ili tuwekeze mali yetu, isikuwe ni sisi tunaharibu ile mali ambayo sisi tumeiweka hapa. Kuna viongozi kutoka Kajiado hii, viongozi ambao hawana haja na mali ya watu, kazi yao ni kuharibu. Na nimeona wengine wanalia sana, watu wakianza kushikwa, mtu anaanza kulia, anasema oh, mgongo inauma, mtoto ni mgonjwa. This government ya President William Ruto na Professor Kindiki will deal very firmly kwa wale ambao wanachochea na wale ambao wanaharibu mali ya watu. Na nimwambie former deputy president, kwa sababu mimi ni chairman pia wa National Intelligence Service, ameongea kule Amerika akisema ati yeye anafuatwa na officers wa National Intelligence Service 40. Rigathi Gachagua, there is no officer from the National Intelligence Service who is trailing you because you are just simply running away from your own shadow. Kuna mtu anakufuata for what? Wewe ile damu ya vijana ambao umemwaga hapa ndio inakusumbua ukiwa hata Amerika. Ukiona shadow unafikiria kuna mtu anakufuata. There is no one who has an interest of you. But when you come back to the country, all those people that you've been using to finance and to orchestrate violence against innocent people, I want to tell you, this government will deal with you firmly, squarely and properly. Mpaka muingie line.